Wanabunge muko? Kwa wale wanijui, mimi naitwa Calvin Sokoth. Ili najulikana sana ni Ghetto President ama Gaucho. Juzi tulipewa jina ingine tunaitwa G3. Juu tulikuwa watu watatu si wakati ya Uhuru na Ruto walijiita G7. Sasa sisi sasa ni G3. Na unajua G3 ikipiga kitu iwezi baki. Si ni kweli? Kitu ya kwanza nashukuru ndugu yangu Okango. Unajua Okango kabla achukuliwe hatukukuwa tunaongeleshana. Ndani ikafanya tuongeleshane. Sasa hakuna otherwise, lazima muongeleshane. Wajua mimi kitu ya kwanza nashukuru wanabunge kwa maombi yenyu. Nashukuru wanajakaranda kwa kuongea, kulalamika, na nashukuru pia watu wa ile kikundi inaitwa MDD pia, na nashukuru watu wa nje wale wako diaspora, Wajaluo Kisii, wale walikuwa pia wanaandamana huko ili tuwachuliwe. Nashukuru pia wanachama ya ODM na nashukuru wana wa Kenya wale goodwill ambao pia waliwacha vitu zao wakituombea Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kila mtu ambaye aliwacha shughuli yake kwa sababu ya mimi na Okango na Marco Londe. Na mimi naweza sema ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama watu wanaweza discuss mtu kama Okango na mimi ambayo sisi hatujasoma vizuri, saa hii eti making wanashughulika na sisi. Ya pili eti wanasema eti mimi na Okango eti tuko na influence sana kuliko Raila na Ruto. Hivyo ndo walisema. Nikashindwa, kumbe mimi na Okango mmoja aende president ya Kenya, mwingine akuwe running mate.
Joto hapo hapo.
Kwa sababu kama watu wasuti wale wote eti government wanaacha shughuli. Unajua Okango nilimuuliza, ndugu yangu, wewe unashikwa na kinyasa ambayo Wajaluo wanaita ngula. Huko na ngula na jina yake sasa kwa Facebook unatafutwa. Yes, hiyo tena tafuta vile atahama. Na jina yake iko kwa social media eti public pia usaidie hao kutafuta sisi. Mimi by the way wakati nilijua kama on Thursday usiku ndio nilijua ya kwamba tunatakikana. Nilikuwa pale inaitwaje pale Kenya Cinema. Hoteli nyingine hapo inaitwa Island. Mtu akanipigia simu akaniambia, Gaucho, mimi ni mmoja wa DCIO lakini mimi na mfuasi wenyu wewe na Okango. Na mali huko saa hii tunaona uko Kenya Cinema. Hebu toka na ufunge hiyo simu yako na utoke town. Mimi nikaona ni ile wakora wa kunyang'anya watu simu na kutishia watu. Mimi nikatoka nikaenda Naivas. So kwenda Naivas kwa kitu naenda kununua. Tena kutoka hivi kufika nje, jamaa tena akanipigia, Gaucho bado uko town na nimekuambia toka. Nyewe nikaona ni usiku na mvua imenyesha, ukichukuliwa hakuna mtu ataona wewe. Nikasema simu nikaenda South B kijiji. Kwenda kijiji tena akaniambia naona uko hazina. Ai, nikaona kweli huyu mtu ako serious. Yenyewe niko hazina na ananiambia uko hazina. Nikasema sasa hapa nitazima simu ni baki na simu moja. Nikakimbia kwangu, nikazima simu zote, nikalala. Asubuhi jamaa mwingine anaitwa Chacha alikuwa anafanya na Jaguar. Anipigia simu akaambia mimi Gaucho, jina yenyu kwa maandamano mnatakikana, wacha nikutumie inbox. Nikaona Facebook yenyewe tunatakikana. Mimi nikaenda town. Kwenda town, kufika town nikaambiwa hakukaa kwa hoteli fulani kwa nimeitisha sambusa na juice. Nikaona sambusa itakaa, nikasema hapana hapana hapana, hebu mpe tu juice nipige haraka haraka nitoke. Kukunywa tu hiyo juice kuita Uber kutoka. Napigiwa simu na vijana wengine wa sita wananiambia mapolisi wamemwagika hapa kama 9. Unatakikana. Ule jamaa tena akapiga simu akaniambia sima sio simu yako, nikazima. Nikafungua kama niko Nairobi West. Sasa nikasema acha nianze kuwatupisha. Nikafika Nairobi West nikafungua, wakaona mali niko, nikazima tena, nikaenda South B. Nikaingia kijiji tena nikazima, tena nikaambia gari izunguke, kuzunguka Busero tena nikafungua. Nikakuja huku Donholm nikafungua kama niko hapa Greenspan. Tena nikafunga, tena nikakimbia nikaenda Kangundo Road. Kwenda kwa hiyo hoteli karibu na Charina inaitwaje? Hoteli nyingine Wajaluo na Dajoski next. Nikaingia kwa hiyo ni mvua ikanipata hapo kubwa.
So zile nakula na mtu wa Uber, nikafungua simu juu lazima nilipe na M-Pesa. Ai, naona watu wa suti wengine wameingia. Nikaona movement si mzuri. Nikaona nyewe hao watu sawa wamenichukua. Kumbe hao pia wakaona hii hoteli nakula Wajaluo na Waluhya wako wengi. Kunichukua hapa itakuwa ni 1 hour watu kupigana hapa. Hao pia wakaingia wakatiza samaki hapo kando yangu, wanaendelea kula samaki wakanisoma. Sasa mimi nikauliza nani huwa ameweka gari katikati ya barabara? Wakaniambia wajui, hao mawaiter wakaniambia acha tutafute. Mtu jamaa akakuja akatoa gari yake. Kutoka kuzunguka hivi KCC, kutoka ile petroli ya ile ya kunini inaitwaje Total, ndio upande barabara ya kwenda Dandora. Caltex. Sasa nilikuwa nataka niingie nao Korogocho. Kutaka tu kuchukua hiyo roundabout, niliona gari kama mbili, moja kwanza ikaenda mbele, weka gari kando bwana. Nikashindwa naweza kuwa na bunduki. Design hao watu wanachukua watu, ndugu yangu, usikubali wakuchukue. Wale wanachukua watu, sijui ndugu yangu kama alipatikana na hama na bado anapiga uji na viazi tamu. Hakupata nafasi. Lakini ile nataka kusema, kwa sababu bunge la wananchi hakuna mahali popote waliongelelea mambo ya lobby group. Waliongea mambo ya bunge la wananchi. Inamaanisha bunge la wananchi imekuwa kitu kubwa Kenya. Na inaonekana ya kwamba bunge la wananchi inaweza leta revolution. Inamaanisha nyinyi kama wanabunge lazima mjipigie makofi, kwa sababu kwa hii nini ambayo inakuja mtakuwa part ya nini ambayo inakuja Kenya hii. Na that's why mimi nasema lazima kama wanabunge la wananchi, kitu yote ambayo itafanyika Kenya hii, kama ni kugawa Kenya ama watu wanakaa kwa meza, lazima pia wanabunge la wananchi lazima tukue kwa hiyo meza. Ni kweli si kweli? Mambo ingine ambayo nataka kusema, mimi najaribu kuambia Inspector General of Police, sijui anaitwa nani? Koome. Anaitwa Koome ama Kuma? Juu niko na njaa na Kiswahili sijui vizuri, mimi ni Mjaluo. Saa zingine Koome inamaanisha wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Mimi nawaambia hivi ya kwamba my friend, sisi kama wanabunge na mimi na ndugu yangu Okang'o, mimi nasema hivi my friend, mali mulitupeleka hata mulifanya mbaya kututoa mapema.
Mlikuwa starehe.
Hata mnakosa mungezani munichukue leo tena, kwa sababu huko ndani nilipata iko chai ya bure, iko ni vile tu mmeweka slice moja ya mkate, muongeze ikuwe slice tatu. Huko pia kuna stress ya kununua trust.
Wacha.
Huko ndani hakuna stress ya kulipa nini nyumba, na huko hakuna stress ya security.
Haya.
Kwa sababu gani? Huko ndani kuna security, hapa nje hakuna security. Ni kweli si kweli?
To sama chuo chung' to.
Lakini huko tulikuwa tunalindwa, gari moja tulikuwa tunapelekwa na maskari watano.
Sama chuo chung' to.
So mimi nasema hivi, mnajisumbua my friend, hatuwezi simamisha kuenda maandamano. Lazima maandamano tuende, kwa sababu sisi kama wanabunge, sisi tuliomba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua watujoin. Kwa sababu gani? Watu wengi ambao wako hapa, wengi wao vile walikunywa uji mara moja kwa asubuhi, hawajui kama watakula sapa. Ni kweli si kweli? That's why tunaenda maandamano na tunasema hivi, wale wako na kazi, watu wasituambie ya kwamba eti watu wako na kazi Kenya, eti watu wafanye biashara yao. Watu wana biashara na wana kazi wako wengi. Inamaanisha wale wako na kazi pia lazima wasimamishe mpaka kila mtu apate nini? Kila mtu apate nini? Na hiyo sio incitement. Ni kweli si kweli? So mimi nasema ya kwamba mupende musipende, lazima tuseme mind yetu na tutaogopa. Walituambia hapa, hata nimesema vile Okang'o amesema eti media zingine eti walituambia kama tuko kwa DCI tukifanywa interview, walituambia ya kwamba media mingi sana zao. So walisema hivyo, walituambia hiyo mali mnaongeanga, tuko na media zetu hapo ndani ambayo inachukua picha ikifanya nini, ikiwapelekea. Mimi kitu naambia nyinyi wanabunge na hata ndugu yangu Okang'o nilimwambia usikubali hao watu wajue kwako.
Ni kweli si kweli? Wacha upige nao press hapa ama waite mahali, lakini kwako usiwapeleke, ili kama ulio uchukuliwe kwa njia, lakini wasijue kwako kwa nyumba, kwa sababu wao watu wote si wangwana.
Kwa njia hapo.
Ama ni uongo hiyo? Ni kutoa hii media. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema hivi, mutaua yenye mutaua, mutapiga risasi mtu mutapiga, lakini mimi nataka niambie William Ruto, umejiongeza vita.
Ukweli ile.
Vita gani umejiongeza? Na naambia ule mtu wa koti kubwa, ule anavaa kama Kikuyu original, ule anavaa kama Mbutalikazu, anaitwa sijui Gachieta. My friend, my friend, sisi kama jamii ambayo walipigia Raila Odinga kura, sisi tunafurahia kwa sababu ile vita mnataka kuanza Mount Kenya, Wakikuyu watakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Ganyofa. Wenyewe.
Mimi nauliza, kama nyinyi mnasema wakina Ndindi Nyoro eti mna nini? Ona Ruto amepea Gideon Moi tenda na walikuwa wanapigana na Moi. Kwa nini ananyanyasa Moi family? Alafu nyinyi anaweka Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na ule koti kubwa eti wapige Uhuru. Sasa kukata mbuzi na miti hii haiwezi affect Uhuru Muigai Kenyatta. Endeni fanyeni hivi, endeni mchome Brookside. Ni kweli si kweli? Ili tukose maziwa.
Ziwa.
Mambo ya pili, kuenda kwa kampuni ya Raila Odinga.
Eh?
My friend, hiyo unagusa private part ya supporters wa Raila Odinga.
Mbona wakuguza hata mtungi moja?
Ni kweli si kweli? Mimi nataka niwaambie na naambia wale vijana wanajaribu kutumwa ya kwamba saa zile mnaanza hii kitu lazima mjue Kenya ni kubwa kuliko nyinyi, kwa sababu saa zile mmeenda muguse hiyo nini ya Raila Odinga, sisi pia tujui kama tunaweza pita na maandamano karibu na Weston.
Hapo ni live wire. Ndio hiyo sasa.
Ni kweli si kweli? Then tuangalie kama tunaweza kula.
Kweli?
Tukikataa kukula then tutafanya mambo ingine ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Tunaweza kula hot dog.
Tulikuwa naomba Raila Odinga, baba, weka maandamano barabara ya Lang'ata.
Yaani kuod maliet. Yaani hot dog.
Ni kweli si kweli wanabunge? Wangapi wanataka baba weke rally karibu na Lang'ata?
Hakuna.
Hey!
Maliet. Umbwa moto.
Wacha vile nyinyi mulienda kama mmejificha.
Umbwa moto.
Wanabu watu wataenda kama wako live.
Unaenda kukula umbwa moto huko.
Ni kweli si kweli? Na mimi naambia Ruto, my friend, Uhuru wako na capacity ya kufund vijana 100,000 analipa kila siku 20,000 20.
Yaani hot dog.
Lazima mjue hiyo. Uhuru bado ni kijana ya first president ya Kenya. Iko kitu Wakikuyu wanaona hata kama mnasherehekea. Eti wakina Ndindi Nyoro, Ruto anajaribu kuchukua vijana wengine wadogo wapigane na watu walishapata pesa kitambo in Central. Mimi nataka niwaambie wale Wakikuyu wako na pesa, lazima mjue kwamba Raila Odinga ako na masses.
Anawaharibu na wajui hawaoni.
Wakiungana na kina Uhuru, walete pesa yako na Raila Odinga alete masses wale wa masafara wa hapa chini, masiafu zake. My friend, hii Kenya iwezi kuwa nini?
Na sisi hiyo ujinga tulikuwa tufanyie Raila, tufanyie
Kenya. Na mimi nasema Raila Odinga wache kubembeleza hao watu. Baba, usibembeleze hao watu. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi hawana pesa. In fact, tunataka hii Kenya ibomolewe, kila mtu aanze kujenga mpya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Kwenda
Ama namna gani? Na hiyo sio incitement. Hiyo sio incitement. Kila mtu ibomolewe, tuanze tujue mwenye KICC ni nani? Si ni kweli? Na mimi nasema hivi, mumedharau Raila Odinga. Na sisi tunasema baba,
Wajaribu kwingine.
hii kitu usiwache raundi hii.
Huyo ni chuma liet ma ok inyal mulo.
Biblia inasema, mimi siendagi kanisa na niliwacha Biblia ikisema kama imebadilishwa juu sijui. Niliwacha Biblia ikisema ya kwamba eti Adamu na Eva walikuwa watu ngapi? Sisi wote tulitoka wapi? Baba, wacha watu wabaki watu wawili. Si ni kweli? Na mimi nasema, na ndio maana mimi naombea ndugu yangu Babu Owino kwa sababu ya kitu moja. Mimi mkidharau baba, then generation yetu ya Babu Owino, mimi Gaucho kama mimi ni governor wa Migori hiyo wakati Babu Owino akitafuta president, sisi hamuna turiga. Sisi hamuna turiga. Afadhali watu wakufe, tujiapishe mimi na Babu watu wangapi?
Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Namalizia nikisema hivi, nimeona hao watu wameenda wakachoma shamba ya Uhuru, walienda kwa gas. Mimi nataka niambie wabunge walichompanga hiyo kitu, lazima mjue ya kwamba supporters wa UDA, especially watu wa Mount Kenya, iko wale wanauza omena huko Homa Bay, iko wale wanauza miwa hapa Kakamega, iko wale wanauza dawa ya mende huko Migori.
Hata huko Siaya.
Unaona, huwezi pata Mluya akiuza dawa ya mende Murang'a, huwezi pata Mluya akichoma mahindi Nyeri ama akichoma nini hapa Nakuru, ni ngumu. Unaona, so sasa zile mnajaribu kufanya hiyo jinga, mnaanza kurisk maisha ya watu innocent. Ni kweli si kweli? Kwa sababu sasa zile mmemess na mali ya Raila Odinga hapa, na tumeona ya kwamba tuwezi fikia Ruto mali yako ama mali ya nini, tuna react kwa ule mtu ako karibu na si.
Na mali ya Uhuru.
Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tunaambia Ruto hivi, naambia Ruto hivi na Gachagua, baba, maandamano vile babu alisema juzi, baba, wacha kuweka hii kitu eti siku moja moja moja. Wakenya wana kazi wengi, ni kweli si kweli? Na kampuni ambayo iko Kenya, kwa sababu Ruto alipromise kazi ameshindwa kupea watu ka baba, ukalaunch kampuni ya maandamano. Tunataka maandamano kutoka Monday to Sunday. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Namaliza nikisema hivi, kesho watu wakuje maandamano. Walisema sisi ndio tuna incite, si ku incite. Tunaomba watu wakuje maandamano kesho. Mtakuja? Wangapi watakuja? Ni Ruto aone na mkono. Kesho mkuje maandamano, lakini tunaomba baba, kwa sababu hiyo gasi yako sio yako peke yako, hiyo gas ni gasi ya Wakenya. Sasa ile wewe ulikuwa jela, wakina Ruto walikuwa nje, wanakuja kuguza biashara yako ambayo ilikupea na kurudishia nini ya macho wakati ulikuwa nje, Ruto akiongoza Youth for KANU. Baba, tunakuomba kesho weka hii rally tupite karibu na Weston.
Hapo.
Ni kweli si kweli?
Hapo sawa.
Baba, tupite karibu na Weston, na najua hatutaguza kitu yote baba, lakini najua wana maandamano watakuwa na pesa ya kukula Weston.
Yani hot dog.
Wana maandamano watakuwa na pesa ya kukula wapi? Weston. Tukifika hapo, kama tutakuwa na njaa baba, tutaingia tununue, si ni kweli? Tutaingia Weston tufanye nini? Ile tu pesa bei zikuwe juu, si ni kweli? Tukitoka pia Weston tunaenda kwa hoteli ya Jalango inaitwa Wapek, si ndio? Tukipata kama ni Wapek tunaweka ikuwe Wayot, si ndio? Ikuwe mrai, si Wapek inaitwa aje kwa Kiswahili?
Wazito.
Wazito, si ndio? Na kitu nyepesi inaitwa aje? Wayot ndio mwanao Kiswahili ni warai, si ndio? Sasa Wapek ikuwe warai. So kesho watu ngapi watakuwa na pesa ya kukula Weston kesho? So Ruto, tunaambia Ruto ya kwamba kesho wanabunge wako na pesa ya kukula Weston. Hawa ni customer wa Ruto kesho. Mmekubali? Mmekubali? Tengenezeni chakula ya kutosha. Nyinyi mlienda kubai gas, si walienda kubai gas pale kwa Raila? Wakabai mtungi nasikia ine. Sisi tuna make sure ya kwamba tumenunua chakula yote kwa Ruto. Wangapi wananunua chakula yote kwa Ruto? Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Ruto aende asiende? Ruto aende nyumbani asiende? Gachagua aende nyumbani asiende? Na tunaambia Uhuru Kenyatta, wacha kujificha. Uhuru toka nje, kuja utujoin kwa maandamano.
Tokeleze. Yes.
Wewe pia kesho tuingie na wewe tukule we, si ndio? Baba peke yake ndio tunataka kae kando, lakini Uhuru tutamlipia chakula we. Asante na Mungu awabariki.